Are celebrating the mothers who had preterm delivery, and they have successfully done KMC, as we can see them here. So we want to appreciate you for just joining us today to celebrate with these mothers. I will not talk much because much will be talked with the chief guest, but within my minutes, I want to allow a unique person to speak to us, because it has never happened since we started observing this day. Today we have a father. Can we clap for him? This year, we are bringing men on board, and I want to recognize this man for ably practicing KMC. Then I'll recognize one lady to come again after this man to speak to us.
Habari yenu wote. Kwa majina kama kawaida ni Livan Shilakapa. Nilikuwa hapa ndani tangu mwanzo hadi mwisho tukichomoka na hao watoto. Tuko na watoto hapo watatu, walikuwa triplets.
Can we clap for him?
Haya, hao ndio watoto wote na ambao tuliofanikiwa nao kwa sababu ya madaktari pamoja na Mungu kuwa pamoja nasi tukafanikiwa hadi pale tumefika kwa sasa. Vile na ambavyo mlisikia nesi wetu hapa akiongelea mambo na Kangaroo Mothers Care, ilikuwa anaoneanga mfano kwetu sisi kama wafugaji wa kuku kidogo, vile kuku na ambaye analea vifaranga wanapokuwa siku ya kwanza hadi wanakuwa wakubwa. Hivyo ndivyo nikafundishwa kuwa umuhimu wa joto ya mwili, skin to skin, hiyo ndio inapea mtoto joto, ndiposa apate kuwa kwa haraka na kupata nafuu haraka iwezekanavyo. Hivyo ndivyo tukaambiwa jinsi ya kutoa nguo, kuweka mtoto ngozi kwa ngozi hadi akapata ile uwezo wa kilo na ambayo inastahili kutuajilia. Na hapo ndipo tukaajiriwa tukaenda nyumbani. Basi kufika hapo tumekuwa bega kwa bega hadi pale tuko kwa sasa hivi. Asanteni.
Hamjambo wote. Mimi nashukuru tangu nikuje hapa hadi kujifungua kwangu, mimi nashukuru. Kwa hao watoto nilijifungua siku kama bado hazijafika, lakini kwa hii mtindo wa Kangaroo Mothers Care ilinisaidia hadi mimi kuweza kulea watoto wakafikisha zile kilo zenye walikuwa wanataka, na tena kwa watoto kuwa nafuu haraka. Nikapata pia mimi kilo wa kwanza alikuwa na 2.5.
Samahani kwa hiyo. Hapo itabidi niwaangalie kidogo mahali nilinakili. Naweza waambia sababu nilirekodi kidogo wakati ule.
Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Mumeona the importance of bringing the man on board. Si mumeona? So the whole of this month, Waziri, we are bringing men in everything we do. Today, it is KMC. Next will be 16 days activism. Next will be World AIDS Day, and we want to encourage men. So let him finish and then to let a mama.
Sawa, mtoto wa kwanza alikuwa msichana kwa jina na ambayo tukampea Philomena Katioli, alikuwa na kilo 2.2. Mtoto wa pili ambapo ni huyu. Mtoto wa pili alikuwa msichana ambaye tulimpea jina kwa Roslyn Asante, alikuwa na kilo 1.75, ndio na ambaye nimemshika kwa sasa. Na mtoto wa tatu alikuwa kijana, tukampea jina Anton Joshua Shilakaba, alikuwa na kilo 2.340. Nao ndio na ambao kwa mbele yenu kwa saa hii.
Tupigie hao makofi tena. Asanteni sana. So you can see this mother carried how many kilos? How many kilos? Mama Bomba, si ndio? Haya, tumpigie makofi, kilo 6. Thank you very much. Asanteni sana. Waziri, the next one is